Karibu sana na ningeomba ya kwamba siku ya leo tuweze kuomba pamoja. Unajua kuko na nguvu katika maombi. Kama kuna jambo ambalo liko na nguvu sana ni katika maombi, kwa sababu kuna mambo, kuna vita ambavyo tunapigana navyo. Unajua maandiko inasema ya kwamba hatupigani vita vya kimwili ama vita za mwili na damu, lakini ni vita in the heavenly places. Kwa hivyo wakati tunapoomba kuna mambo ambayo tu huwa tunajulisha Mungu, na unajua hata kabla tuanze kuomba Mungu anakuwaga anajua yale mambo tunataka kumwambia, lakini anatakaga tunachukua hatua ya imani na tunamfahamisha vile ambavyo tungetaka tumfahamishe. Na kwa hivyo siku ya leo ningeomba ya kwamba tuombe pamoja, na ukisoma katika Wafilipi 1 mlango wa kwanza pale kuanzia verse 3. Paulo alikuwa anaandika hii barua kwa Wafilipi na anasema, namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo siku zote, kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu ile siku ya kwanza hata hivi leo. Nami niliaminialo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Na hata mimi naamini kama Paulo ya kwamba yule Mungu ambaye alianzisha kazi mzuri ndani yako, yule Mungu alianzisha kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo. Na kwa hivyo tunapoingia katika kuomba, kwa sababu ni vizuri sana tunaombeana. Unajua Wakristo watu wameanguka mtihani kwa sababu huwa hatukumbukani kwa maombi. Unaweza kuwa uko na mahitaji nami niko na mahitaji, na wakati tunaombeana nguvu za Mungu zinashuka na tunaweza kupata upenyo ama breakthrough katika lile jambo. Na hapa ndipo Paulo alikuwa anaambia wale wa Filipi, kwa sababu ya ushirika, anawaambia ya kwamba mimi niko na furaha na huwa napiga sala zangu kwa furaha nikimuombea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ushirika ambao mmekuwa nao katika kuieneza Injili tangu ile siku ya kwanza na hata siku ya leo. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba niombe na uamini ya kwamba hili ombi kama kuna jambo ambalo umekuwa ukitamania Mungu ama ukitumaini ya kwamba Mungu atalitenda, naamini ya kwamba kupitia nguvu zake ataweza kulitenda. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, na kushukuru asubuhi ya leo, na kushukuru kwa sababu ya nguvu zako, kwa sababu ya vile ambavyo Baba umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Jehova, umeweza kutuhifadhi hata siku ya leo Baba. Najua ya kwamba kuna wengine hawajaona siku ya leo, lakini Bwana imeuchukua mkono wako Bwana. Ninakuabudu, ninakuinua Jehova, nasema ya kwamba wastahili Bwana, na nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji mahali alipo Bwana, sijui ni wapi, lakini mahali popote duniani, maandiko Bwana inasema ya kwamba uko kila mahali, wewe ni omnipresent my God. Naomba ya kwamba siku ya leo Jehova Baba uweze kushuka, ama tume nguvu zako Bwana, uweze kutenda mambo Bwana, uweze kufanya miujiza katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya nguvu zako, ninakushukuru kwa sababu ya uweza wako Bwana. Ninajua ya kwamba hakuna jambo lolote lile Bwana ambalo hauwezi ukalitenda Bwana. Kuna wengine ambao wananitazama Jehova, wengine wako na masumbuko katika mioyoni mwao kwa sababu yale masaibu wanaipitia, lakini Baba nami nimesimama na wao Jehova. Wengine Bwana ni kwa sababu ya magonjwa, wengine Bwana wanaugua Bwana, wengine wananisikiza Baba wakiwa na maumivu. Baba, ninaomba kwa sababu ya nguvu zako na kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo ambayo inaweza kufanya mambo yote Baba. Naomba ya kwamba mahali popote walipo Jehova, najua ya kwamba unaweza ukawafikia. Naomba ya kwamba asubuhi ya leo Bwana, wacha huyu ambaye amepata ugonjwa Mungu, huyu ambaye anaumia kwa sababu ya uchungu, siku ya leo Baba tumekuja kukusifu, tumekuja kuinua sifa zetu juu ya uchungu wetu. Naomba ya kwamba ukamuondolee huu uchungu Baba, naomba ya kwamba ukamtendee mambo makubwa Bwana. Nataka nikaogereshe huo ugonjwa ndani yake, nataka nikaogereshe damu yake na mishipa yake, nataka nikaogereshe hata viungo vyake vya mwili Jehova.
Yote yule ambaye ako na viungo ambavyo vinamuuma, wengine Bwana ni kidneys wanafanyiwa dialysis, lakini Bwana najua ya kwamba unaweza ukaponya kwa sababu ya Yesu ni mponyaji. Natangaza ya kwamba Bwana Mungu, hata wale ambao wanataka kwenda hospitali ili wakaenda kufanyiwa upasuaji, wakirudi kule hospitali Baba, naomba ya kwamba ripoti zao zitakuwa zimebadilishwa katika jina kuu la Yesu Kristo. Wengine wanapitia matatizo kwa sababu ya ndoa zao Jehova, naomba ya kwamba ukaonekane katika zile ndoa, naomba ya kwamba zile ndoa ziko karibu kuzama, Mungu ukaweze kujidhihirisha, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba wewe ndiye mwanzilishi wa ndoa, na ukasema ya kwamba chochote kile Baba umeweza kuleta pamoja, pasipatikane yeyote yule Bwana ataweza kutenganisha. Nami Baba ninaomba ya kwamba hizi ndoa ambazo zinapitia uzito, hizi ndoa ambazo hakuna amani, ninaomba amani ya Bwana asubuhi ya leo Baba, ukaweze kujidhihirisha, ukaweze kujionyesha Bwana. Wengine wanapitia uzito wa kimaisha, wengine hawana fedha Bwana, wanataka kupeleka watoto wao shule, wengine watoto wao wamefukuzwa Bwana, wengine hata hawana chakula Baba, lakini naomba ya kwamba siku ya leo mahali popote walipo Bwana, naomba ya kwamba ukawakumbuke katika jina kuu la Yesu Kristo, uwe pamoja na wao Bwana, kama vile Paulo alikuwa anaombea Wafilipi Baba, hawanami ninawaombea Jehova, ukawakumbuke uwatende vyema katika jina kuu la Yesu Kristo, uweze kuwazidisha neema yako Bwana. Wengine Bwana wanakulilia Jehova kwa sababu hawana kazi Baba, naomba ya kwamba ukaweze kuwaunganisha na wale ambao watawasaidia katika kupata zile kazi. Ninatangaza ya kwamba kutakuwa na divine connection katika jina kuu la Yesu Kristo, kutakuwa na ungano wa kiungu Bwana, utawaunganisha Baba kwa sababu ya nguvu zako Jehova. Ninatangaza siku ya leo ya kwamba Bwana utawakumbuka. Wengine Bwana wanakulilia kwa sababu watoto wao Jehova wamepotelea kwa mihadarati. Nami asubuhi ya leo Baba ninatangaza ya kwamba Jehova, wao watoto Baba wametoka katika ule utumwa, nimewatoa katika ule utumwa. Natangaza ya kwamba damu ya Yesu Kristo iweze kuwasaidia, damu ya Yesu Kristo iwatoe kwa ule utumwa. Baba, kuna wengine wanakulilia mchana na usiku kwa sababu wanataka Bwana uhusiano mwema Bwana. Wengine wali backslide, wengine walirudi kwa dhambi. Yeyote yule ambaye Bwana anaona ya kwamba ameharibu uhusiano wako na yeye, Baba, ninaomba ya kwamba papatikane ule urejesho wa ule uhusiano Baba. Wengine Bwana wale wame backslide, wale walirudi nyuma Bwana, naomba ya kwamba siku ya leo ukawainue tena Baba, ukawarudishe kwa nyumba yako Baba. Ninawaombea Mungu nikiwa na furaha nyingi moyoni mwangu kwa sababu ya ule ushirika tumekuwa pamoja na hawa watu, hata kwa vile Bwana wamesaidia kueneza hii injili tangu ile siku ya kwanza Baba tulianza hii channel, wamekuwa pamoja nasi Baba. Naomba baraka zako wakati wowote Bwana wanatembea, wakati wowote wanaendelea na maisha yao Bwana, kwa sababu wamesaidia kuieneza injili tangu ile siku ya kwanza na hata leo hivi Baba, naomba ya kwamba Jehova uendelee kuwabariki. Napoomba hili ombi Bwana, ninaamini jambo moja ndani yangu ya kwamba ile kazi njema ambayo uliweza kuanzisha mioyoni mwao utaimalizia hata siku ya Yesu Kristo. Wengine Bwana wako na vipaji Baba, ninaomba ya kwamba waweze Bwana kukufanyia kazi na zile vipaji Bwana, naomba ya kwamba wakapate nuru. Naomba ya kwamba Bwana ukaweze kuwatenda vyema Jehova, ya kwamba wataona mema katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, naomba ya kwamba zile karama umeweka ndani yao Baba zikaweze kudhihirika Bwana, hazitazuilika Jehova, kwa sababu Mungu unataka wakutumikie nazo katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, naombea yeyote yule Bwana anapitia wakati mgumu Bwana, naomba kwa sababu ya huu shirika Mungu kawakumbuke Jehova mahali popote walipo Bwana. Wengine wako katika United States of America, wengine wako katika Gava, kuna wengine wako Uganda, pia kuna wengine wako Tanzania, kuna wengine wako Kenya Baba, hata India kuko na wao Jehova, mahali popote walipo duniani, natangaza uwepo wako, ninatangaza nguvu zako, natangaza ya kwamba Jehova ukaweze kuwafanyia mema, ukawatoe katika masumbuko, ukawapiganie Jehova, ukawapa nguvu Mungu, Ukawatenda vyema Jehova, usikubali waaibike. Baba, naomba kwa ajili ya hawa watu ya kwamba hawataaibika milele, kwa sababu Bwana utainuka. Baba, naomba ya kwamba ukainuka. Mungu God, arise and let your enemy be scattered, katika jina kuu la Yesu Kristo. Nimekushukuru kwa sababu ya maisha yao, kwa sababu ya watoto wao, kwa sababu ya kazi zao, kwa sababu ya biashara zao, mambo yao yote nimeweka ndani yako katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amina, amina.